Mpenzi mtazamaji wa FPCT Galilaya TV, hii leo mbele yenu tuko na mgeni wetu kutoka Kenya, na ikiwa ni tamati ya mkutano wetu wa Injili. Tunaye mtumishi wa Bwana hapa, tunaomba tumsikilize majina yake na baada ya hapo tutakuwa tukiendelea.
Mungu awabariki, Mungu awabariki. Kumbe kulingana na mipangilio, ongezeni mmoja,
Mama, Bwana Yesu asifiwe.
Amena.
Tuambie majina yako tafadhali.
Kwa majina naitwa Priska Rono kutoka Kenya.
basi Efesoni tuangalie,
Ndio.
Venye tulikaribishwa kwa nchi ya Tanzania, tukakuja kwa umati kubwa, waimbaji na hata wahubiri pamoja na askofu wetu.
wenzenu wataimba baadaye. Asanteni, najua mnaelewa, mmenielewa.
Tunasema asante kwa sababu tulipofika hapa tukakaribishwa kwa moyo mkunjufu. Tunasema asante kwa sababu tulipoendelea katika hii mkutano hadi tamati leo tunaona mkono wa Bwana kwa sababu wengi wameponywa, wengi wameokoka. Tunasema asante kwa sababu Mungu ametenda mema, kwa sababu kwa hii ushirikiano kati yetu na Watanzania, kwa sababu hii ushirikiano imetupa nguvu sana tupate kushikana pamoja na kuhubiri neno la Mungu pamoja na Watanzania, kwa sababu hao ni wakarimu sana na wametukaribisha.
Ndio. Unawaambiaje Wakenya ambao hawakufanikiwa kufika katika mkutano huu?
Nawaambia Wakenya, karibuni Tanzania, kwa sababu tulipata mwaliko vyema. Tunasema karibuni Tanzania, hawa ni watu wakarimu na wanapenda neno la Bwana. Nakaribisha kila moja kwa ajili ya Injili. Karibuni sana wananchi wa Kenya na popote mahali wanatazama nchi ya Tanzania ama hii programu ya Injili.
Ya, mpenzi mtazamaji wa FPCT Galilaya TV, kama tulivyomsikiliza mama hapa akazungumza mambo mengi na ambayo yalifanyika katika mkutano wetu huu wa Injili. Amefurahi sana, amefurahi sana ukaribisho wetu na namna ambavyo tumewahudumia. Tunasema asante kwa sababu umeendelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii, YouTube, Instagram, Facebook, na wanasema kwamba wanatukaribisha sana Kenya. Mungu akubariki sana, Mungu akubariki sana unatufuatilia hivi sasa. Mungu akubariki sana. Amen. Mtumishi wa Bwana, karibu sana.
Asante sana, asante sana.
Karibuni sana, karibuni sana.
Nashukuru.
Amina, amina.
Amen.
Amina, amina. Ndio, tunaye mtumishi mwingine hapa, tunaomba atuambie yeye ni nani, lakini ametoka wapi na atuambie ameonaje mkutano wetu wa Injili. Na mtumishi wa Bwana, Bwana Yesu asifiwe. Amina, tuambie majina yako tafadhali. Ndio. Ndio. Amina. Umeonaje mazingira ya Tanzania lakini pia na mkutano kwa ujumla? Ndio, unawaambiaje Wakenya ambao hawajafanikiwa kufika katika mkutano wetu wa Injili? Asante. Kama tulivyomsikiliza dada hapa akazungumza mambo mazuri na bila shaka umemsikiliza vizuri.
Asante, Mungu awabariki, Mungu awabariki.
Mungu akubariki sana, tufuatilia.
Bwana asifiwe.
Mungu akubariki sana. Amen.
Yesu oye!
Amen.
Huyu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa David K. Lagat, ni Mkenya kutoka sehemu za Nandi, kule kata ya Chemase, Chepseta. Tulikuwa tumesafiri kuja nchi hii ya Tanzania ni kwa ajili ya konferensi na kulihubiri injili ya Bwana Yesu. Pata siku 4 zilizopita tumekuwa mahali hapa tukihubiri neno la Mungu pamoja na askofu wetu Bishop Eli Rock, na hakika mkutano umekuwa wa baraka sana. Tumeona mkono wa Mungu, tumeshuhudia watu wakiponywa, tumeshuhudia watu wakiokoka kwenye mkutano huu. Tunashukuru Mungu sana kwa kazi ambayo ameweza kutenda mahali hapa, na tunasema kwamba nchi ya Tanzania tumefurahia mazingira yake, hasa eneo ile ya Kasulu ambayo imekuwa mara yetu ya kwanza kufika mahali hapa.
Ukimaliza mkutano mwambie unawaambiaje watu wanaotazama
Kwa hakika tumefurahia na tunasema Mungu alibariki nchi ya Tanzania, alibariki eneo ile ya Kasulu na azidi kuinua eneo hili.
Ndio, unawaambiaje watu wanaokutazama muda huu?
Watu wanaonitazama muda huu ni kwamba nawaambia kwamba Yesu anaokoa, na kila wakati tudumu tukiamini neno la Mungu, tutafute uso wa Mungu kila wakati, maana hiyo ndiyo faida ya mwanadamu, kumwamini Bwana Yesu Kristo.
Bwana asifiwe. Kwa majina ni Milka Kerewa, nimeokoka, Kristo ni Bwana. Mimi ni mmoja ya Wakenya ambao walipata nafasi na kibali na kujiunga na Tulipata mahali hapa Kasulu, hakika tumeona upendo wa ajabu. Hawa wapendwa wametulaki, wametulisha, tumekuwa katika upendo mmoja, tumeona mkono wa Bwana. Huu mkutano umekuwa mkutano wa baraka, watu wameokoka, watu wameponywa. Hakika tunapoendelea kumaliza huu mkutano, tunaacha baraka kwa hawa wapendwa, ya kwamba Mungu akawabariki, akawainue zaidi. Na tunazidi kuwaombea ya kwamba mzidi kuinuliwa, mzidi kuwa na huo huo moyo, kanisa hili lipanuliwe, Mungu akapanue mipaka yenu na wengi wakamkujie kwa wokovu. Ni hayo tu, mbarikiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa Noah Tanui, mimi ni Mkenya, natoka sehemu za kaunti ya Nandi huko Kenya. Tulipata mwaliko hapa mji wa Tanzania, tulialikwa na Watanzania wenzetu na tumefurahia sana kwa mwaliko wao. Tumefurahi sana, tumekutana na hawa, tumekaribishwa vizuri, vile vile tumeshikana nao kama marafiki, ndugu na dada. Tumekuwa na mambo mengi, tumechangamka, tumebarikiwa, tumekaa na uhusiano mzuri wa karibu sana. Wao ni watu wa karimu sana. Hawa tumejenga familia moja, tumekaa kama familia moja. Kwa hakika hawa Tanzania ni wakarimu, wametukaribisha kama ndugu na dada. Kwa kweli hata nchi hii tumeipenda sana. Pia tungekuwa na uwezo wa kukaa huku, tungeendelea kukaa. Tunaombea Mola awabariki sana na waongoze sana. Wakati huu tunapoachana, kwa kweli ni ngumu sana. Mungu awabariki na waongoze. Tunawaombea na tunaomba ya kwamba Mungu apate kutubariki sisi wote tunapoondoka. Ingawa ni vigumu kuachana, Mungu aliamuru ya kwamba ni lazima tuachane. Mungu awabariki na awaongoze.
Naitwa Silas Kimutai kutoka Kenya. Tumesafiri kuja huku Tanzania, tumekaribishwa vyema. Namshukuru Bishop wetu Dr. Eli Rock kwa kutuleta huku. Tumefurahi sana, tumefurahi mkutano, tumebarikiwa. Nawapongeza sana Watanzania, mmetukaribisha huku, mmetutembeza, tumejua maeneo, mmetukaribisha kwa chakula, tumekula. Alafu sisi kama baadhi ya vijana ambao tulikuja huku tumefurahi sana, tumeshirikiana na Matanzania walimu hapa kucheza vinanda, gita, hizo drum set. Sana nashukuru sana nyie wa Tanzania, mko salama, mbaki salama tukirudi Kenya. Tunasema tu shukrani irudi kwa Mungu. Na tunamshukuru Mungu kwa haya mambo yote ambayo anatutendea. Alafu sina mengi ya kusema, tunasema tushukuru, tukisafiri Kenya tutasema uzuri wenu hivyo sasa. Asanteni.
Praise God. My name is Lucy Bitok from Kenya, Nandi County. I want to thank God for this golden opportunity, for the gift of life, and for the love and care. Okay, for me, I want to say what I'm experiencing here in Tanzania. There's a lot of things happening here. For example, the buildings, they are very much different from the ones that we have in Kenya. The way they build their houses are so much different. I want to say that even the environment here, the climate, it looks like Turkana there in Kenya, it's not desert. But I want to thank God because these people are so loving, they are so caring, they have shown us a lot of love and care. Glory be to God. Secondly, I want to say that this place, the food they have even given to us, they are so sweet, they know how to cook, they are very nice people. May God bless you, Tanzania.
Haya, Bwana Yesu asifiwe. Yes, kwa majina naitwa Brian Sang, natoka nchini Kenya, Nandi County, Chemase, kanisa kuu linaloitwa FGCK, Full Gospel Church, hiyo ni Full Gospel Churches of Kenya, Chemase LCA, Chepserta Branch.
Furahi sana kufika Tanzania. Tumetembelea mji wa Tanzania kwa furaha kuu. Tumetembea huku kuleta injili ya Bwana Yesu Kristo. Nimefurahi sana kama mimi kama Brian. So acha tu pia tuseme nimshukuru askofu wetu Dr. Bishop Eli Rock kwa kutuleta huku Tanzania. Hatujakuja tu kwa sababu ya injili ama nini, pia huku tumekuja kwa sababu kama mimi ni siku yangu ya kwanza kufika Tanzania. So nina furaha kubwa sana huku Tanzania. Nimejionea maajabu huku Tanzania. Wapiga vyombo wanapiga vyombo vizuri, nimeshukuru sana kuwaona. Pia nimewaika tabia yao kidogo, kufika kule Kenya pia tabia itaenda vizuri vile vile. Kwa hiyo huku pia imenipendeza sana hapa Kigoma. Yeah. So nimefurahi sana, nashukuru Mungu sana kwa hayo. Umeona kanisa huku pia imeendelea. Huku baraka iko nyingi sana, nafurahi tu sana kwa neema yake Mwenyezi Mungu. Pia namshukuru mhubiri kuwa hapa hivi kwa kuwa ametupea hiyo mamlaka pia. Nimefurahi hapa na kila kitu imeenda sawa sawa. So tukienda kule Kenya tutashukuru venye tumechukua huku kule Kenya, tutajifunza mengi sana kuhusu tumechukua huku Tanzania. Na pia naomba Tanzania pia wenye wako huku kwaya huku tufike kule Kenya, tutawakaribisha na itakuwa baraka pia. So nashukuru sana, Mungu